Ili kupata habari kutoka Hatimae Channel, bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.
Ponda makundi kadhaa mbalimbali katika dunia hii yanayoleta hoja za msingi. Je, fundisho la Mungu mmoja katika nafsi tatu za milele ni sahihi? Ni baadhi ya maswali sasa yanayoulizwa, na ni sehemu muhimu katika mikutano hii kujikita kuelezea mada hii makini, na tutakuwa na mada hii hatua kwa hatua mpaka ieleweke. Bwana akubariki sana. Ninafahamu juu ya swali hili kubwa linaulizwa na watu wa aina zote, wanaokwenda kanisani, wanaokwenda misikitini, katika imani mbali. Swali la Mungu ni la msingi, lakini kuna Mungu mbinguni anayeleta tumaini lenye baraka. Tumaini litokalo juu linaletwa na Mungu. Watanzania hata kama hawaelewi vizuri mada na ukubwa wa mada hii, lakini basi wameonja kwamba kuna Mungu mbinguni, kwa sababu katika kipindi hiki kigumu ambacho dunia bado inataabika, Watanzania kwa kupapasa papasa walizungumza na Mungu aliye juu mbinguni na akawajibu majibu sahihi. Maana leo Tanzania tunaendelea na maisha ya kila siku. Bwana wabariki sana Watanzania kwa maamuzi yenu, na serikali yetu thabiti kwa maamuzi ya kumwabudu huyo Mungu, hata kama ni kwa kupapasa papasa, lakini katika masomo haya atawekwa wazi zaidi. Tuko hapa Hedaru. Hedaru iko wilaya ya Same. Hedaru iko mkoa wa Kilimanjaro, na ni katika mkoa huu kuna mlima mashuhuri wa dunia, mlima Kilimanjaro. Hauko kwenye nchi nyingine yoyote ile, uko Tanzania. Punga mkono kama unanielewa, upo Tanzania, na aliyeuweka Tanzania ndiye tunataka kuzungumza habari zake. Mungu mmoja. Yapo marumbano na matamshi mengi katika majukwaa ya dini, katika mihadhara, katika ibada, maneno yanayoashiria wazi kwamba suala la kumjua Mungu ni tete tete kabisa. Na ndio maana mwanzo kabisa mwa maisha ya jamii Mungu aliyoichagua Israeli, Mungu alimuinua Musa, na saa muhimu ilipofika, Musa alitangaza Mungu anayestahili kuabudiwa. Soma nami katika Biblia yako, kitabu makini kabisa, katika Kumbukumbu la Torati 16, ninasoma fungu la 4. Musa akisimama mbele ya taifa la Israeli, wale watu ambao Mungu aliwachagua, akatangaza akasema, sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja, nawe utampenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na kwamba huyu Mungu huyu, na maneno haya ambayo Musa anayaamuru kwa agizo la Mungu, anasema, na maneno haya nayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, Nawe wafundishe watoto wako kwa bidii kuyanena waketipo katika nyumba yako, utembeapo njiani, ulalapo, uondokapo, yafunge yawe dalili ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katika macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na katika malango yako. Ndio maana mada hii inayogusa Mungu lazima ielezwe kwa utaratibu, tena hatua kwa hatua. Kwa hiyo leo tunaanza tu, hatujafika mwisho. Mungu mmoja. Na Bwana Yesu alipotokea duniani na kuzindua na kuweka msingi wa Ukristo, naye alitangaza. Soma nami katika Marko sura ya 12. Nasoma tena katika Marko sura ya 12 maneno aliyoyasema Bwana wetu Yesu Kristo. Fungu la 29, Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Kwa hiyo uzinduzi alioufanya Nabii Musa, Agano la Kale, unatangaza ya kwamba Bwana Mungu wetu ni mmoja. Uzinduzi aliyouweka, msingi aliyoweka Yesu kuhusu Kristo, anasema tena Bwana Mungu wetu, Bwana ni mmoja. Sasa basi kuna haja. Kisha Yesu anatangaza sababu ya kutaka kumjua Mungu. Sababu anaiweka bayana katika Yohana 17 fungu la 3. Yesu anaweka sababu, anasema sababu kuu ni kupata uzima wa milele. Kwa hiyo mtu asipomjua Mungu na uzima hapati, na akimkufuru Mungu uzima hapati, na magonjwa kama korona yanaendelea. Lakini mtu akimjua Mungu, Bwana yuko juu ya sayansi yote. Wakati sayansi nasema mtu kama mimi siwezi kutembea juu ya maji, maana uzito wangu na maji haviendani. Lakini Yesu anasema nikiamuru unatembea, kwa sababu yuko juu ya kila kitu. Kwa hiyo sababu katika Yohana 17 fungu la 3 anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Mambo makubwa mawili yanayomfanya mtu kupata uzima wa milele: ufahamu wa kweli juu ya Mungu wa pekee wa kweli, na ufahamu wa kweli juu ya kazi aliyokuja kufanya Bwana Yesu Kristo. Haya mambo mawili yakikosa, hakuna uzima. Na katika Mathayo 11 fungu la 27 Yesu mwenyewe anasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna mjuae mwana ila Baba, na hakuna mjuae Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Kwa hiyo ili tumjue Mungu lazima tufunuliwe na mwana. Ni jukumu la mwana, ni jukumu la Yesu kumfunua Mungu. Ndio maana Yesu anasema mimi Yesu ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mafunuo ya kweli juu ya Mungu yanaletwa na Yesu Kristo, anayafunua. Na maandiko yanasema katika Wakorinto wa kwanza sura ile ya 2 na fungu la 7 na la 8, maandiko yanasema, bali twanena hekima ya Mungu iliyo katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja. Maana kama wangaliijua wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu. Haleluya! Kwa hiyo Mungu, kumfahamu Mungu unachunguza siri. Kiumbe anajaribu kujifunza juu ya Mungu wake. Ni lazima ufunuliwe na Mungu mwenyewe jinsi alivyo. Ndio maana Yesu mwenyewe anatupa dira ya kufuata, anafunua akili zetu, dira tutakayoitumia kumfahamu Mungu. Kisoma katika Wakorinto, katika Luka 24 na lile fungu la 27, anaanza kuonyesha jinsi njema ya kujifunza maandiko. Anasema akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomuhusu yeye mwenyewe. 44, kisha akawaambia, haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na manabii na Zaburi. 45, ndipo akawafunulia akili wapate kuelewa maandiko. Haleluya! Ili maandiko yaeleweke, lazima upate mafunuo kutoka kwa Mungu mwenyewe. Kwa Yesu ameweka tayari msingi. Sasa tuanze na kitabu cha Musa. Mwanzo 1 fungu la 26. Maandiko yanasema bayana, maandiko yanasema wazi, kabla ya dhambi haijaingia. Anasema Mungu akasema. Mtu akikuuliza Mungu akasema, ni mmoja ni wengi? Ni mmoja ni wengi? Akasema. Kama ni wengi wakasema. Akasema Mungu mmoja, na tumfanye mtu, na tumfanye. Bado ni mmoja au panahitaji elimu ya ziada? Na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa mfano wetu. Bado ni nafsi moja au ni zaidi ya moja? Na kwa sura yetu, bado ni nafsi moja au zaidi ya moja?
Kwa hiyo Musa anapoandika, Nabii Musa anapoandika, anaandika kwa usahihi kabisa. Nenda baada ya dhambi kuingia, Mwanzo 3 fungu la 22, neno la Bwana linasema, Bwana Mungu akasema, ni mmoja ni wengi, ni mmoja ni wengi. Aya, ni mmoja. Basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu, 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 kama mmoja wetu, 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 wetu. Ni nafsi moja, ni zaidi ya moja. Baada ya dhambi kuingia na baada ya gharika, dhambi imeingia, imefanya cha kufanya. Baada ya gharika, wametoka ndani ya safina, wameongezeka, mnara wa Babeli umetokea uasi mwingine, Mungu akashuka mwenyewe. Soma Mwanzo 11 fungu la 6 na la 7. Mwanzo 11 fungu la 6 anasema Bwana akasema, Bwana akasema, ni mmoja ni wengi? Mmoja. Fungu la 7, haya na tushuke, tushuke, tushuke. Bado ni nafsi moja, ni zaidi ya moja. Tuwachafulie, tuwachafulie usemi wao, tuwachafulie. Bado ni mmoja, ni zaidi ya nafsi moja. Kwa Biblia, hata baada ya gharika, Musa anaandika Mungu mmoja zaidi ya nafsi moja, hajabadilisha hata siku moja. Sasa manabii wanasemaje? Maana Bwana Yesu amesema habari hizi ziko kwa Musa na manabii. Manabii wanasemaje? Nenda katika maandiko ya nabii Isaya. Nenda Isaya 6 fungu la 2. Nabii Isaya anamuona Bwana. Fungu la 2 anasema juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa 6, kwa mawili alifunika uso, kwa mawili alifunika miguu, kwa mawili aliruka. Fungu la 3, hawa malaika hawa wanafanya ibada kwa Mungu. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Na wakaweka na kibwagizo, ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Haleluya! Wamesema mtakatifu ngapi? 3. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Na kibwagizo hakiko kwenye wingi, kiko kwenye umoja. Ni Bwana Mungu wa majeshi, Bwana wa majeshi. Twende kwa mitume, kwa mitume. Nenda Ufunuo wa Yohana 4 na fungu la 8. Hapa tunaona Yohana aliwaona makerubi wakiabudu. Yohana anaandika hivi: na hawa wenye uhai wanne, kila mmoja alikuwa na mabawa 6, na pande zote ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Halafu kibwagizo, Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuweko, aliyeko, atakayekuja. Haleluya! Wanasema mara ngapi nao? Wanasema mara ngapi nao? Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Alafu wakimaliza hawasemi hao ni akina Mungu, wanasema ni Bwana Mungu, Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako, aliyeko, atakayekuja. Hawa malaika, ibada ya malaika. Sasa tukusikilize wewe, tusikilize walio mbinguni malaika. Katika hili neno la Bwana linatangaza. Sasa jiulize, kwa nini malaika wanatamka mtakatifu mara tatu na sio mara mbili? Uwili mtakatifu au zaidi, 4 au 5 mtakatifu, mara tatu peke yake. Kwa nini? Kwa nini? Na kwa nini kibwagizo au kiitikio kiko kwenye umoja? Isaya 63 amesema ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake, asemi wao. Na Ufunuo 8:4-8 amesema ni Bwana Mungu Mwenyezi aliyekuweko, aliyeko, atakayekuja. Why? Kwa nini? Kwa nini wanatamka hivyo? Bila shaka tunahitaji Biblia ijijibu yenyewe. Nenda waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na fungu la 8. Fungu la 8. Union Version, Kiswahili cha Kimvita, tafsiri ya Union Version. Anasema fungu la 8, kwa maana wako watatu washuhudiao wapi? Mbinguni. Wa kwanza ni nani? Baba. Na nani? Na Neno. Na nani? Na Roho Mtakatifu. Na watatu hawa ni umoja. Narudia, sura ya 5 fungu la 8, Union Version, King James Version, anasema kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni. Taarifa za mbinguni, mambo ya mbinguni yalivyoanza yako katika siri ya nafsi tatu. Na anasema wa kwanza Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Ndiyo maana malaika wanasema mtakatifu, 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 mtakatifu Baba, mtakatifu Neno, mtakatifu Roho Mtakatifu. Na hawa watatu ndiye Mungu mmoja. Mungu Baba imeandikwa ndani ya Biblia. Nikisoma Wakorintho wa kwanza sura ya 15 fungu la 24, anasema arafu mwisho utakuja wakati atakapotoa ufalme kwa Mungu Baba. Mungu Mwana nayo imeandikwa. Wala Yohana 1:18 anasema hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Mungu Mwana pekee, Mungu Mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Mungu Roho Mtakatifu imeandikwa tena kwa mapana. Matendo 5 fungu la 3 na la 4, neno linasema Petro akamwambia Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya kiwanja? Hukusema uongo kwa watu, lakini umesema uongo na Mungu. Kwa Alipokuwa anamwambia uongo Roho Mtakatifu, alikuwa anazungumza na kusema uongo dhidi ya Mungu. Na si hiyo tu, Wakorintho wa pili sura ya 3 fungu la 17 na 18, neno la Bwana linasema, basi Bwana ndiye Roho, kwamba huyu Bwana naye ni Roho, kwamba Bwana ni Roho. Walakini palipo na Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Lakini sisi sote katika uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Sasa ukishasema Bwana Roho ni Bwana, wanasema angesema Roho ni Mungu. Dhana hii ikiwa kichwani, maana yake ni neno Bwana hujalielewa. Na sitajibu hoja hii kutoka nje. Nenda Yeremia 10:10 tujue maana ya neno Bwana ambaye ni Roho. Neno linasema Bwana, bali Bwana ndiye Mungu wa kweli, ndiye Mungu aliye hai, mfalme wa wafalme, na mbele zake ghadhabu ya nchi yatetemeka, wala mataifa hawawezi kustahimili hasira yake. Kwa hiyo Bwana, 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 kama Roho Mtakatifu ni Bwana, Roho Mtakatifu ni Mungu. Na wako marafiki ambao kwa kweli wanapata shida kidogo katika eneo hili. Sasa hesabu hii inahitaji hekima ya mbinguni. Baba moja kujumlisha neno au mwana moja kujumlisha na Roho Mtakatifu moja, yani moja kujumlisha moja kujumlisha moja. Jibu la hekima ya kawaida ni tatu. Jibu la Biblia linakataa. Jibu la Biblia, hiyo ndio hesabu ya moja. Moja kujumlisha moja kujumlisha moja ni sawa na moja. Hiyo ndio Biblia. Sasa mtu atauliza kwamba sasa inakuwaje hiyo tena? Moja kujumlisha moja kujumlisha moja ni tatu. Hiyo ni hekima ya binadamu, ya mbinguni ni moja. Na ili uelewe kwamba hekima ya mbinguni ni moja, Waefeso 4 fungu la 4 mpaka la 6, Biblia inasomeka hivi: mwili mmoja, roho mmoja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote, katika yote na ndani ya yote. Moja, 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 moja. Hesabu ya Biblia ya kutambulisha imani. Imani moja, Bwana mmoja, Roho mmoja, Mungu mmoja, ubatizo mmoja. Hakuna mbili, hakuna. Sasa unawezaje ukajua kwamba hesabu hii iko sawa? Mungu hahitaji utumie. Niwahi kusikia mtu anasema ukichukua chungwa ukalikata, chungwa halihusiki kuelezea Mungu. Mungu specimen ya kumwelezea iko ndani ya Biblia, na iko kitabu cha Mwanzo 1:26. Biblia inasema Mungu akasema, Mungu mmoja, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, nafsi zaidi ya moja, wakatawale. Sasa turudie, Mungu akasema na tumfanye mtu.
Aliumba mtu mme na mtu mke. Aha. Fungu la 5, akawaambia, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye. Mtu ule umoja atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Na fungu la 6 nasema hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Sio wawili tena. Hatuna Mungu wawili watatu, la hasha. Tuna Mungu mmoja na mfano wake ni mme na mke walioumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo kuna Mungu mmoja, nafsi zaidi ya moja tulizoziona, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na Yesu anasema basi aliwaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Kusiwepo na juhudi yoyote ya kubadilisha maneno haya ambayo Mungu ameyasema. Ninaamini ya kwamba sasa umeelewa vizuri jinsi Mungu alivyo kupitia mtu aliyeumbwa kwa mfano wake. Nyenyekea leo chini ya mkono hodari wa Kristo akupe na kukufunulia mafumbo magumu ambayo yameshakuwa mgogoro kwako. Ikiwa umeamini juu ya Yesu kwamba yeye pekee ndiye njia, kweli na uzima, ikiwa umeamini ya kwamba Biblia ndicho kitabu pekee kilichosheheni kweli zitokazo kwa Mungu, na ya kwamba Biblia pekee ndiyo barua ya Mungu kwako yeyote anayependa kuokolewa, na ya kwamba Mungu apendi mtu aongeze wala apunguze. Na kwa sababu hiyo nimesema haya kwa mamlaka ya jina la Yesu aliyeniagiza kuhubiri na kutangaza Injili na kuwabatiza watu wanaoamini. Yeye aliyenituma aliagiza hivi katika Mathayo 28:19, anasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na ninaamini katika vituo vyenu ya kwamba kuna watu ambao tangu tuanze wamekuwa wakifuatilia mafundisho haya na wengine wamekwisha amua kubatizwa. Endelea kutoa wito kwa ajili ya watu hao, maana maamuzi wanayofanya ni ya busara. Ukishaujua ukweli huu wa Mungu, lazima uchukue hatua. Hapa Hedaru, hapa Hedaru, hapa Hedaru, wale wanaosema fundisho hili liko sawa, ndivyo Mungu alivyo, ndivyo Mungu alivyo, nyosha mkono wako. Bwana akubariki. Simama kwa miguu yako miwili. Bwana akubariki, Bwana akubariki, Bwana akubariki, Bwana akubariki, Bwana akubariki. Ninaamini sasa tutavuka hatua nyingine inayokuja. Usikose katika mikutano hii, kwa kuwa tutakwenda kwenye hatua kubwa zaidi, hatua kubwa zaidi. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana katika maamuzi yako. Katika vituo vyetu, endeleeni kutoa wito, endeleeni kuwaita watoto wa Mungu katika neema hii iokoayo. Ni katika ufahamu huu tumaini litokalo juu linakuwa kwako, linashuka kwako. Baba, tunakushukuru sana kwa sababu ya maamuzi makubwa ambayo watu wako wanachukua. Hapa Hedaru watu wanachukua maamuzi mazito. Tunaamini hivyo kwamba kule Korogwe maamuzi yanaendelea. Tunaamini hivyo kule Mbeya maamuzi yanaendelea, kule Lindi maamuzi yanaendelea. Bwana, uwabariki watu wako katika maamuzi makubwa haya, kwa kuwa wewe umeanza kujifunua. Hii ni mianzo tu. Bwana, endelea kuwa na mkutano wako mahali watu wako walipo, wakisikiliza Morning Star Radio, wakisikiliza Local FM, wakitazama Hope Channel kupitia vingamuzi mbalimbali. Endelea kuwa na watu wako.
Wengine wako katika Facebook wakiangalia mitandao ya kijamii. Bwana wabariki watu wako, kwa kuwa neema sasa inashuka. Na kila ambaye kwa moyo wa uaminifu mkunjufu amepokea fundisho hili kwa moyo mkunjufu na kwa imani, Bwana anzisha mifereji ya tumaini liletalo baraka ndani ya nafsi yake tangu sasa na kuendelea. Na hata kama alikuwa na ugonjwa sasa, baada ya kukutambua wewe na kukuonja kwa namna hii, Bwana anzisha mifereji ya uponyaji ndani yake. Asante Yesu kwa kuwa tumekupokea kama Bwana Mwokozi wetu, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina. Bwana wabariki, Bwana wabariki katika vituo. Endeleeni kutoa wito, kwa kuwa saa ya ubatizo tutaitangaza. Bwana wabariki sana katika jina la Yesu, amina.
Ili kupata habari kutoka Hatimae Channel, bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.
Lakini pia usisahau kutufuatilia katika Instagram Hatimae_channel, Twitter ni Hatimae Channel, Facebook Hatimae Channel, YouTube channel Hatimae Channel. Mungu akubariki, mshirikishe na mwenzio. Hatimae Channel.